Lengo kubwa ni kuja kukusanya maokoto yetu ya bonus kama ambavyo kimkataba iliandikwa, na leo SportPesa wametekeleza zaidi ya milioni 200. Mmeona hapa kwenye cheki Young Africa imechukua, na hizo ni pesa ambazo kila timu yenye mdhamini huwa inawekwa pale kwamba ukichukua ubingwa tutatoa hii kama zawadi. Kwa hiyo ukiona mtu hana hafla kama hii, ujue maana yake hana cha kumueleza sponsor wake. Sisi mafanikio tunayo na tumepata nguvu ya kwenda kudai chetu, na sio tu SportPesa peke yake, ziko milioni 600 nyingine kutoka Azam Media kama walivyoelekeza. Mtu kishika nafasi ya kwanza anachukua milioni 600, pia tutazipitia. Yaani kimsingi ni kwamba tutapita kwenye kila kampuni ambayo iliahidi kutugea hela baada ya kupata mafanikio kimkataba au kimaneno. Hata kama kuna mtu mnamjua aliongea hata kwa bahati mbaya kwamba Yanga ikichukua ubingwa nitatoa hela, nishtueni, twende tukachukue hela zetu. Kama hana hela aliahidi kitu kingine, pia nishtueni. Waokotaji tupo. Yaani kila aliyeahidi kwamba Yanga ikichukua ubingwa tutatoa kitu fulani, pengine hizo clips kuziona, kama mnazo tafadhali nishtueni tukachukue vitu vyetu, iwe ni hela, ni nyumba, ni gari, ni mke, tutabeba kama Yanga, tujivunie na mafanikio yetu. Kila ahadi itekelezwe. Asante.
Ndio. Tumeona hapo wakati rais wa Young Africans anaongea amesema msimu huu kwenye usajili atawashusha wachezaji wazito kidogo kwa uchache. Tuambie watakuwa ni wachezaji wenye profile.
Ukisema kwa uchache maana yake nitakunyima uondo.
Yes, ni wachezaji elezea ni wachezaji wenye profile za namna gani?
Wewe sema tu nielezee. Hapo sawa. Sasa hivi ndugu zanguni, tulikuwa na hatua namba 1 ya kutafuta benchi letu la ufundi. Hii hatua kwa 100% imeshakamilika. Yanga tayari imeshapata head coach wake. Hiyo ishaisha. Tushapata head coach, tumeshapata assistant coach na kuna maboresho yanafanyika kwenye benchi letu la ufundi. Maana yake ni kwamba tuna aim kwenda mbali zaidi. Na huyu kocha mpya tumeamua tusimtambulishe kwanza, amalize jukumu lake la msingi la kupitia ripoti na kupendekeza na kujenga timu kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo wakati wa kutambulisha ukifika tutamtambulisha. Ila ni waahidi ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa. Yaani kifupi ni kocha wa kisasa. Ni modern coach ambaye Yanga haiwezi kumchukua Rambo kaka. Ni kocha ambaye atakuja kuboost timu yetu kwenye malengo makubwa ambayo tunaelekea. Unajua kuna mentality mlikuwa mmeijenga hapa katikati hapa kwamba kocha lazima awe na miaka sijui 60, 70. Hapana. Yanga imeprove kwamba inaweza ikachukua kocha wa daraja fulani akaaminiwa, akapewa support na mambo yakaenda. Tunachokihitaji sisi ni new idea kwenye football. New idea kwenye football. Tuchukue mtu ambaye atakuja hapa ataleta mawazo mapya na kuipush timu iende kwenye ubora zaidi. Kwa hiyo tulipokuwa tunapitia zile CV, hatukupitia CV mtu kachukua ubingwa wa CAF mwaka sijui 56 ndio mnamchukua leo aje afundishe timu kwa sababu tu alishawahi kuchukua sio medali sio kucheza nusu finali mwaka 99. Hapana. CV zipo tunaziheshimu, lakini tunaangalia current timu inahitaji nini. Tupate mwanadamu wa aina gani ambaye anaweza akaipush timu yetu iende huku ambako tunataka tufike. Kwa hiyo swala la kocha limeshaisha. Tunaye head coach wa kiwango kabisa. Uniangalia wewe saa wewe. Tunaye head coach wa viwango, head coach wa kisasa ambaye tunaamini ataipeleka timu yetu mbali. Baada ya kuja akafanya tathmini, akapitia ripoti, tukaingia kwenye swala la usajili. Hivi ninavyozungumza na nyie, 85% Young Africans imeshakamilisha usajili wake. 85%. Wako wachezaji tuliwakuta baadhi ya timu zinazungumza nao, lakini kwa sababu hizo timu maamuzi yao yanafanywa na watu wasiopungua 50, si tumepita nao hao watu. Hili nisifiche. Wako watu kweli tuliwakuta wana mikataba. Yuko mtu, nisema yuko mtu mmoja tena jana alituambia mimi nina mkataba wa moja ya timu hapo Tanzania, lakini nasubiri wanipe approval, washanitumia kila kitu, kuna kibunda hawajaniingizia. Watu wakaangalia, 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 huyu anatufaa huyu. Tumepita naye. Yupo mtu na atawauma. Niwahakikishieni atawauma kweli kweli tukimtambulisha. Pengine saa hizi watakuwa washaanza kupata habari. Lakini jana tumepita na kiumbe cha mtu jana usiku. Tumehamisha naye. Tumeshakamilisha 85% Ya timu tunayojenga kwa ajili ya msimu ujao. Bado 15% tunasumbua sumbuana hapa na baadhi ya vitu tukamilishe. Baada ya hapo, wiki ya mwisho ya mwezi huu wa 7 timu itatakiwa ianze kuripoti kwa ajili ya vipimo na nini, kutambulishwa kocha na vitu vingine vingine pale. Baada ya hapo, early kwenye August tutaanza sasa maandalizi yetu ya msimu ujao. Ni tamasha kubwa barani Afrika. Na mbali na vionjo hivi vya burudani, sijui nini, wasanii pale kuimba, vitu vyote, kilele chake ni tukio la mchezo kuchezwa. Ile football activity ya wiki ya wananchi inavutia watu wengi. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiweka jitihada kupata timu bora kucheza wiki ya wananchi. Kwa hiyo ukiona tumekuchagua ushiriki kucheza wiki ya wananchi, maana yake ni timu bora. Na of course ukienda kwenye renki za CAF, Simba Sports anashika nafasi ya ngapi? Ya 5, si ndio? Ni mkubwa. Kwa sisi tuliangalia ratiba hii ya CHAN hapa mpaka ikiisha ligi itakuwa zimeshaanza huko sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaangalia nani ambaye kwa mazingira rafiki na ni mkubwa tunaweza tukacheza naye. Kwa hiyo sisi ndo wadogo, tumeomba wakubwa waje. Yaani sio kama ni dhihaka, sisi tumejishusha ili tupime timu yetu tena na msimu ujao kwa watu wakubwa hao ambao wapo. Kwa hiyo kweli tumetuma hiyo barua, tumewaomba waje tucheze nao, tujipime kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Lakini chini tuliweka kipengele pale, in case kama wakajisikia vibaya wakashiriki tu moja, kwamba asa sisi pia tuna tamasha afu tunaleta tamasha lenu tu. Sisi pia tumewaandikia pale, tutakuwa tuko tayari kucheza home and away tamasha. Yaani Tamasha Cup home and away. Either itaanza wiki ya wananchi twende kwenye tamasha lao, au tamasha lao waje wiki ya wananchi. Sisi tuko tayari. Tumewapa heshima yao kwa sababu tamasha ni timu kubwa na tumewaalika timu kubwa waje. Sijui mihofu inatoka wapi na hizi nadharia kwamba tumewadharau. Hapana, ni tamasha, waje. Waje tushirikiane, Watanzania wa enjoy. Sisi tunaamini watatujibu vizuri kwa sababu ni watu waungwana. Na tunaamini hata hivi vikao mnavyo vinaendelea, pengine ajenda yetu pia inajadiliwa. You never know, pengine wanajadili watujibu kwamba tunakuja. Kwa hiyo wakishakuja sasa, maana yake ndo
Imepokelewa barua
itakayopokelewa. Email ishafika kaka? Imepokelewa. Hajaenda kwenye spam ile, imefika, tumeiona delivery imeingia. Kwa hiyo wanatakiwa tu watujibu, either hawataki au wanataka, watujibu tu kwamba hatuji, tutaelewa kwamba watu hawa hawaji, au tumethibitisha tunakuja. Wakija tutawaambia bwana, katika timu tulizoziomba kucheza nazo wiki ya wananchi, huyu ameingia kwenye mfumo, kwa hiyo amekuja kupima timu yetu, naye ajipime. Ni jambo la kawaida kabisa hilo. Kwa hiyo na nyie tunawaomba mkikutana nao, maana sasa hizi ni ngumu kuwapata, mkikutana nao hata kwa bahati mbaya, wakumbusheni wajibu email ya Yanga, watujibu tu ile barua tunatumia kwenye email kwamba wanakuja au hawaji. Very simple.
ALLY Kamwe kufanya.
Tatu bora maana yake wawe na vigezo vya kwangu ambao kimsingi siwaoni. Nikitazama huku naona tu watu waongo, watu ambao wanapigaga propaganda msimu mzima. Nikitazama huku naona tu watu ambao wao kazi yao ni kutamba, muda wa kutambulisha makocha. Makocha akishatambulishwa baadaye huwa wanaanza kulia. Mnaona kuna baadhi ya wasemaji msimu ukianza wanakuwa hodari kutambulisha makocha. Ikishafika mechi ya 26 wakienda kuhojiwa na waandishi wanaangua vilio kwamba mambo ni magumu. Kwa hiyo kila nikitazama sioni kama kuna mtu anaweza akacompete na mimi kwenye nafasi hiyo. Mimi nimefanya zaidi ya kile ambacho mlikuwa mnakiona kikifanywa kwenye idara habari. Na hata wanaogawa tuzo ni vyema wakazitembelea idara kama wanakuja kwa financial. Nyie kwa msimu mmeingiza kiasi gani? Idara hizi toe ripoti. Yaani watu maana unajua, kwa mfano mwaka huu nilisikia kuna timu moja imejiandaa kutoa sikia hizi, na nyinyi mashuhuda, baada ya kufika finali ikasema wanakwenda kutengeneza nini wasema nini season to remember, siku gani wameandika pale, lakini mpaka sasa hivi sijaona mchakato ule ukiendelea. Kwa hiyo niwaambie tu tunaisubiri hiyo ya msimu wa kukumbukwa, matukio yote yawekwe, mashabiki wao waone. Sisi mwaka wa kwanza documentary iliyofanya vizuri sana, mwaka wa pili tukasimamisha documentary, tukatoa kitabu cha kihistoria.
Season hii tena tunakwenda kurelease episode zaidi ya 4 za documentary ya Club Young Africans kwa msimu wa 24-25. Ni msimu gawa kwa episode kwa sababu kuwa na mengi ndani yake. Kwenye documentary hii ndugu zangu, zima tucheze lina episode zake. Kuna mambo mlikuwa ni huku nje tulikuwa tunayarekodi na watafunza vingi kwenye sakata hili na kujua hatua zilizochukuliwa mpaka maamuzi yakafikiwa. Mtakuja kuona pia maandalizi ya kwenye yalikuwa yanaandaliwa kiasi gani. Mtakuja kuona kwenye season tunaposhiriki Toyota Cup na zile za wale wazungu Augsburg, mtakuja kuona tumeandaa documentary ambayo imekwenda tofauti na msimu wa kwanza ulivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi tutaizindua tu uzinduzi, alafu tutakuwa tunauza kwenye digital watu watazame. Kama unavyoona ile series ya nini ile ya Squid Game ilikuwa inatoka. Kwa hiyo tutakuwa tunaachia moja episode kadhaa, tunaachia nyingine episode, watu waweze kuona na kuenjoy. Ni ndani ya mwezi huu wa kamilisha hizo August mtakuwa mnaangalia CHAN huku mnakuwa za Club Young Africans kwa maana ya msimu ulivyokuwa. Sisi tumejipanga, tuko kwenye level ya tofauti. Maana tafute watu wa kushindana nao, kiukweli siwaoni. Zangu ambao wana vyeo vya kuitwa wasemaji, lakini in terms of kazi na utendaji sioni mtu naye kiukweli. Kidogo nimekwambia tu kwamba idea ilivyokuwa zamani, watu walikuwa wanataka kuchukua kocha la miaka 70 kwa sababu alisha kuchukua ubingwa mwaka 50. Kwa hiyo nimeona pia mkiandika hivyo kwamba Yanga itafute makocha sijui hivi na hivi. Hapana. Principles za Yanga tunatafuta mtu ambaye kwa wakati uliokuwa nao tunaamini anaweza kuisukuma timu yetu kwenye mafanikio. Kwa hiyo tumetafuta mtu ambaye anaendana na mawazo na Yanga. Umeelewa? Mtu ambaye anaendana thinking yake na thinking. Ukiwa na viongozi vijana hawa maana ni mchaka mchaka unajua. Ukishakuwa na viongozi vijana kwenye uongozi wako maana ni mchaka mchaka. Unataka watu wanaofikiria, wanaoumizwa vichwa kwamba hapa tukifikiria plani gani hapa mtu anakufa. Ndio plan tunakwenda huko. Kwa hiyo tunaamini tumepata mtu sahihi ambaye anatufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Anawezekana kana tabia kama za mtu ambaye ataenda kusababisha vijana pia wakaaminika.
Umri wake ni kama wangu tu kaka.
Ana kariba ya namna hiyo kwamba kama kina Mzize nao akapatikana Yanga.
Sasa Mzize kaaminika na Gamondi, Mzize kaaminika na Nabi, Mzize kaaminika na nani huyu kocha aliondoka Miloud Hamdi, kaaminika na Ramovic. Kwa hiyo Mzize kwa haitegemei na umri wa kocha.
Namaanisha tabia ya kocha kufanana na nani?
Kushona tu watu kaka. Amesema vijana achana naye, tabia yake ni kushona watu.
Kama kwenye receipt yako moja ulisema kuna mchezaji wenu yuko sehemu kwa mkopo. Vipi na wewe umepita naye?
Ndio. Tumeachana naye. Huyo mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa, kwa timu yake shamchukua. Sio kama taarifa mmepata.
Hapa.
Kuna mchezaji mmoja alikuja kwa mkopo kwenye ligi yetu, timu yake imeshamchukua. Sasa hivi wameanza mazungumzo kwa ajili ya kumrudisha tena, lakini timu yake imemchukua. Lakini pia sisi tulikuwa tunamfanyia tathmini. Tumeona hafiti kuingia kwenye kikosi chetu cha Young Africa. Hafiti kuingia kwenye timu yetu. Kwa hiyo tumefuta mipango hiyo ya kumchukua huyo mchezaji ambaye yuko kwa mkopo kwenye moja ya timu hapa.
Msemaji, kuna issue umezungumzia hapo jana kuhusiana na
Tuambie kitu ambacho umepiga nne kwa Young Africans baada ya kupata mafanikio makubwa kwenye msimu huu baada ya kuchukua vikombe vitatu. Na
Kia Pacome na Max wana ugumu kubaki. Iko hivi ndugu yangu. Ndio tena.
Ndio anachukua
Hawa nani bana? Kindoki.
Serena.
Atuambizane ndugu yangu. Mali za umma hizi bwana. Kuna swali nimeulizwa. Kuna swali kumekuwa na ugumu kuongeza pia Nzengeli. Taarifa ambazo bwana iko nazo. Unapotaka kujenga timu tumeipita. Sisi Yanga tofauti na wengine hatujengi Timu. Kuboresha timu maana yake ni nini? Unaangalia squad uliyokuwa nayo, wale ambao unaona hawa wana mahitaji ya kubaki, unazungumza nao, mnafikia makubaliano, wanabaki. Unachukua baadhi kuja kuongezea nguvu timu uliyokuwa nayo. Huko ndio kuboresha timu na ndio stage ambayo Yanga tuko nayo. Kuhusu Pacome, kuhusu Chama, kuhusu Aucho, kuhusu Mudathir, kuhusu Dickson Job, hawa niliowataja hawa kwa haraka haraka wote mikataba yao imefanyaje? Imemalizika. Nimemtaja Aucho pia eh?
Yeah.
Yes, wote hawa mikataba yao imemalizika. Kwenye zile asilimia 85 wako ambao tayari wamesha extend mikataba na wako ambao bado hawaja extend mikataba yao. Kwa hiyo hapo ili ndugu yangu, wewe angalia, tushamaliza.
Kuna upande mwingine anasema
Utacheza timu moja na Kitale na Pacome aelewe kwamba anakwenda kucheza na Kitale, inahitaji muda. Kwa hiyo kushawishi sio issue, issue ni kumpata Pacome acheze timu yako. Kiweza kwa sisi tumemfunga kamba yule. Anayeona na ubavu wa kumchukua Pacome aje amchukue, anayeona ubavu wa kumchukua achukue.
Mudathir vile vile.
Mudathir pia Zanzibar Vitesse, anayeona ana ubavu aweza akamconvince Mudathir aje amchukue, aje amchukue. Hatujafunga kwa sababu kanuni zinawaruhusu, ila sasa kumchukua hapo ndo tumwambia pana mtihani kidogo hapo.
Tulikuwa tunaomba uzungumzie kidogo sakata la Aziz Ki kwa maneno yanayoendelea huko.
Sakata la Aziz Ki limethibitisha na linaendelea kuthibitisha kwamba aidha ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, tuna watu wanaouelezea mpira na hauelewi mchezo wa mpira. Sisi tumetoa taarifa tukawaambia Aziz tumemuuza Wydad Athletic, tuko very clear, lakini tukawaambia